Na wanafunzi kutoka muungano wa vyuo vikuu kanda ya Afrika Mashariki wametishia kufanya maandamano hadi afisi ya ubalozi wa Sudan hapa Nairobi kupinga mauaji ya kiholela yanayoendelea nchini humo dhidi ya raia wasio na hatia. Kulingana na wanafunzi hao, vita nchini humo vimelemaza huduma mbalimbali za kimsingi, huku akina mama na watoto wakiathirika pakubwa, huku wakiutaka Umoja wa Afrika AU kuingilia kati ili kutatua na kutafuta suluhu ya kudumu ili kuleta amani kwa wenyeji Sudan. Tishio hili la wanafunzi linaajiri siku chache tu baada ya taifa hilo kumwapisha Kamil Idris kama waziri mkuu.
My final remarks are very. This war is not waged in the name of the Sudanese people. It is being waged against them. From Darfur to Gezira, from the Blue Nile to Khartoum State, innocent civilians have been killed, starved, and brutalized. These are not mere collateral casualties of conflict. These are the deliberate victims of political war waged by generals with no mandates and no mercy. The targeting of women through mass rape, the destruction of humanitarian corridors, paint a picture of a war that has crossed every line of human decency and international law. We condemn these acts unequivocally. These are war crimes, and if verified, they are crimes against humanity. Comrades, power! Power!